Kusema kweli, kama ulivyogusia, ni kwamba ishara zote ambazo zilikuwa zasubiriwa za kuonyesha iwapo kuna dalili za Rais Uhuru Kenyatta kufika hapa tumeziona. Mmegusiwa hapo awali kwamba tayari ile zulia jekundu ambalo hutembelea lishafika, kile kiti maalum cha kukalia kimeingia, ingawaje hatujui nani atakayekikalia kwa sasa, lakini kimeingia. Alafu vile vile kumekuwa na umbwa wengi sana hapa wa kunusa na kudumisha usalama, lakini kuna yule umbwa maalum pia wa kunusa kwa ajili ya rais pia amefika hapa. Hatujui kama atakuwa ananusa anga kwa ajili ya nani, lakini hayo tutakuwa tunayashuhudia katika muda mfupi labda, manake sasa hivi zimepita dakika 2 baada ya saa 8:30, muda ambao IEBC walikuwa wameahidi kwamba watakuwa wanatoa taarifa rasmi. Kumbuka mara ya mwisho kuzungumza nasi IEBC, kunradhi, ulikuwa ni mwendo wa saa 6:30, na wakasema kwamba kuna maeneo 17 bado hayajaleta hapa zile fomu 34 B ambazo zinatarajiwa kwamba ndo zitakuwa zinagongelea msumari katika kile kisanduku cha matokeo ya urais ili yaweze kutangazwa. Lakini pengine kuona taswira tu, ni kuchapia taswira ya ukumbi huu, mpiga picha wangu nampa ruhusa aweze kuonyesha kule nyuma kabisa kwenye kile kijukwaa kuna mabadiliko ambayo pengine mtazamaji wetu itakuwa bora zaidi ayaone. Tazama bendera mbili zile, moja ni ya IEBC kijani kibichi, alafu ile nyingine ni bendera ya Kenya ambazo zimetundikwa mkono kulia, mkono kushoto, kuashiria kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Hakukuwa vile pale awali katika jukwaa lile. Alafu pia kuna nakshi zaidi, ukiangalia ule ukingo umeongezwa pale kando kando. Na kwa hivyo ni mabadiliko pale ambayo ni vizuri uone kwamba labda kuna kitu kinaenda kutendeka muda wote kutoka sasa. Tazama pia vile vile ukumbi huu, watu wameongezeka, wale wawakilishi, watu mbalimbali. Tangu juzi nilipokuwa hapa jana na hata leo sijawahi shuhudia ukumbi huu ukifurika kiasi hiki, na tumeshuhudia vile vile wakili mashuhuri tajika hapa jijini Nairobi kwa jina Fred Ngati ambaye pia anahusishwa ama anakuwa ni wakili wa chama cha Jubilee, ako hapa, amefika hapa. Balozi wa Marekani Robert F. Godec pia yuko hapa. Tumemwona akinong'onezeana na maseneta kama Kindiki Kithure pamoja na Kipchumba Murkomen hapa. Wengine waliopoteza uchaguzi huu kama Rachel Shebesh wa jijini Nairobi, pia mwakilishi wa kike alikuwa akiwania, nimemwona hapa. Ni ujumbe tu wa Jubilee ambao unaendelea kufurika kuashiria kwamba labda huenda mambo yakawa mambo muda wote kutoka sasa. Upande wa NASA nitataja kwamba tumeona pia wagombeaji kadhaa ambao walikuwa wakijirusha kinyang'anyironi kama Babu Owino ameingia hapa ndani, vile vile Agnes Zani, katibu mkuu wa chama cha ODM, bado hajabanduka mahali hapa. Kunayo orodha kisa ambayo tumeipokea iko mkononi mwangu kutoka kwa IEBC ambayo imegusia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tungojee jua liwake mvua inyeshe, hawataweza kupeperusha matokeo yao kwa njia ya kielektroniki, kumaanisha kwamba yatakuwa yanatangazwa katika mfumo huu wa vijikaratasi kuchapishwa. Maeneo haya labda niyataje mawili matatu kwa faida ya mtazamaji. Ni eneo kama la Migori, Kwale, Kilifi, Taita Taveta, na si kwamba ni kaunti nzima, niweke wazi hapa, ni maeneo, baadhi ya maeneo bunge ukipenda county assembly, ambapo watu pale watakuwa wanatangazwa. Manake sababu waliotoa IEBC ni kwamba waliweza kupeleka ombi kotini kukata rufaa wakati wa mchujo. Kwa hivyo baada ya kusuluhisha hali hiyo ya sintofahamu, ikabidi kwamba majina yao hayakuingizwa katika mfumo huu wa kielektroniki wanaoita CRMS. Kwa hivyo maeneo hayo kuna Kwale, Taita Taveta, Mombasa, pia kuna eneo moja la linaitwa Port Reitz. Hapa Nairobi kuna eneo la Mihango, vile vile Kwale tena kuna eneo lingine la kuna Nakuru, Nairobi nahitaji imeonekana tena Siaya, kuna eneo la Migori, eneo lenyewe ni East Kanyamkago, kuna Isiolo kule Bula Pesa, alafu Kitui eneo la Nu Na Mombasa pia eneo la airport, maeneo ambayo labda wale wawakilishi wa wadi watakuwa wanapokea matokeo yao si kwa njia hii, ama labda hayatakuwa yanafika ili kuweza kutangazwa ama kulinganishwa kama tulivyokuarifu akisa. Hiyo ndo hali ilivyo hapa. Kwa hivyo tunahesabu sekunde ziweze kufutika mdogo mdogo ili tuone kama atatangazwa nani. Mbali na taarifa ambayo tuko nayo kwamba kinara wa NASA yuko hapa ili kuweza labda kufanya mahojiano na IEBC katika ukumbi wa nyuma ambao si wanahabari haturuhusiwi kuingia pale na kuona kinachoendelea, lakini ni minong'ono ambao wanajadiliana pale na kuona iwapo atakuwa pengine kuna mambo mawili ambayo si wanahabari tunadunduiza kuona kama ataweza kutoka na kutoa taarifa pengine Raila. La kwanza pengine aje hapa mbele mkabala na mwenzake ambaye kwa sasa matokeo ambayo yako kwenye tovuti hayajabadilika kisa mtazamaji, manake tulikuwa tunataraji pengine kulingana na wanavyohakiki hizi fomu hapa kutakuwa na mabadiliko yote, lakini kwa sasa hamna. Kwa hivyo na kwa sababu IEBC hawajasema kama kutakuwa na mabadiliko yote, ingawaje walitanguliza kusema kwamba yale si matokeo rasmi. Kwa hivyo huonekana kwamba haya yanayolinganishwa hapa chini kuhakikishwa na kuthibitishwa ndio yatakuwa yanatangazwa pengine mwendo wa saa 4:30 ama pengine watu wahidi baadaye. Lakini kwa sasa Raila Odinga tunahakikisha kwamba ameingia hapa katika ukumbi wa Bomas na yuko katika mkao na IEBC ili tuone pengine mawili atakuwa nayo, labda kama atakwenda kwa yale matokeo ambayo yako katika tovuti ile ya IEBC atakuwa anakubali, ama pengine ashikilie msimamo wake na msimamo wa NASA kwamba tutakuwa pengine watakuwa na kwenda kotini ama watakuwa wanachukua hatua gani. Hayo tunayatarajia, na hiyo ndo hali ilivyo hapa. Tuko makini kukujuza, akiwa kipenya tu hapa kusema lolote, tutakuwa ni wenye kukuletea moja kwa moja kutoka hapa. Kwa sasa mwenzangu Jeff Kirui naarifiwa yuko katika maeneo ya Mathare kutupa picha pia ilivyo kule mashinani, wanasubiri subirije haya matokeo ya IEBC haswa ya urais ambayo yameweka Kenya katika shauku kubwa. Jeff, uwanjani wako. Naam, tukiendelea kumsakasaka Jeff manake si